Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Iende mbele injili yo. Iende mbele injili ya Yesu. Iende mbele injili yo. Iende mbele injili ya Yesu. Iende wapi injili yo? Iende mbele injili ya Yesu. Bwana.
Piga makofi tunapokaribisha mtumishi wa Mungu. Piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Tunapokaribisha mtumishi wa Mungu Apostle Pastor Mutua, na nawaomba wenye wako.
Nyuma msongee hapa mbele tafadhali. Kama uko nyuma, ruka hapa mbele ili tuweze kusikia neno la Mungu. Wewe uko hapo kiti ya nyuma, njoo hapa mbele. Hizo nafasi za nyumba tubakishie wenye watakuja, na Mungu wa amani atakubariki ukitenda haya. Wenye wako nyuma tafadhali kujeni hapa mbele. Usonge hiyo kiti ukuje kwa hii kiti kingine. Na mwenye ako nje tafadhali, watoto waingie ndani. Watu wazima wenye wako nje tafadhali ingieni kwa nyumba ya Mungu ili tuweze kusikia neno la Mungu, ili tuweze kubarikiwa pamoja. Tafadhali ingieni ndani, na wenye wako nyuma wasongee mbele. Mungu wa amani awabariki. Karibu mchungaji.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Jehova, limebarikiwa mara mia, kwani neno lako likapata nafasi maishani mwetu, likatusaidie Jehova Mungu, tukayatende yaliyo mapenzi yako. Nitumia kama chombo tu Bwana, ukanene nasi kwa utukufu na sifa za jina lako. Kwa jina la Yesu naomba na kushukuru. Msalabani Yesu alisema imekwisha, alisema imekwisha. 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 Mwana wa Mungu Yesu akasema imekwisha, alisema imekwisha. Tuokolewe Yesu alilia imekwisha, alisema imekwisha. Tuokolewe Yesu alisema imekwisha, alisema imekwisha. Mwana wa Mungu Yesu akalia imekwisha, alisema imekwisha. Tusamehewe Yesu alilia imekwisha, alisema imekwisha. Kwa maumivu Yesu alilia imekwisha, alisema tuokolewe Yesu alisema imekwisha. Alisema imekwisha. Tusamehewe Yesu alilia imekwisha, alisema imekwisha. Tusamehewe Yesu alilia imekwisha, alisema imekwisha. Kwa maumivu Yesu akalia imekwisha, alisema imekwisha. Mwana wa Mungu Yesu alilia imekwisha, alisema imekwisha. Hallelujah. Hallelujah. And if Jesus forgave you, who are you not to forgive? Kama Yesu alitusamehe, Wewe ni nani usisamehe? Huo ndio ujumbe wetu asubuhi ya leo. Nashukuru Mungu kwa adhuhuri ya leo. Nashukuru apostolo wetu na kamati ya mbinguni yote ambayo imenipa wakati na nafasi hii tumege mkate wa uzima pamoja. Yesu msalabani akalia, Eloi Eloi lema sabakthani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Kilio cha Yesu msalabani ilikuwa ni kwa ajili yetu, tukapata wokovu, tukapata msamaha, tukapata ukombozi na uponyaji wa maisha yetu. Yesu akiwa msalabani amening'inia kabla hajakata roho, akawatazama pale chini wakipigia kura vazi lake, akasema, Mungu wasamehe, hawajui walitendalo. Ili tupone, ili tupate wokovu, tukubalike tena mbele za Bwana. Ilimgharimu Yesu maisha yake. Msamaha, msamaha, msamaha. Nasema msamaha. Haleluya. Naomba tuende upesi kwa neno la Mungu. Mungu atanisaidia tu kadri ya mapenzi yake. Nitasoma maandiko mengi tu. Sijui ni walimu, sijui ni uinjilisti, sielewi mimi. Ajuaye ni Mungu wa mbinguni. Zaburi 66:18. Na tafadhali ninaona nitaanza kwa haraka, uwe na mahali pa kuandikia ukajisomee nyumbani. Zaburi 66 mstari wa 18 inasema, kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingesikia. Kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asinganisikia. Mungu anaelewa shauku ya moyo wako. Nashukuru Mungu ni kwa sababu umeokoka. Unajua kunaye Mungu mbinguni. Na kila wakati wewe unajikusanya peke yako, unaenda mbele za Bwana kwa maombi, unamimina moyo wako mbele zake Bwana, ukimwambia Mungu, naomba unitendee hivi, nitendee hivi, nitendee vile. Daudi akasema, ningaliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingalinisikia. Mungu atusaidie katika maisha tunayoishi, wapendwa. Nilipokuwa tu mchanga kiroho, nilishangaa siku moja, na ilinigharimu miaka mingi kitambo nielewa alivyonitamka yule askofu mmoja. Akasema, si ajabu mtu anaweza pitia kanisani na aende jehanamu. Hilo ndilo jambo likanisumbua moyo, kwa sababu nilikuwa mchanga kiroho. Sikumuelewa amesema maanisha nini, sikumuelewa amesema nini. Lakini akasisitiza tena akasema, si ajabu mtu anaweza pitia kanisani na aende jehanamu. Hilo jambo likanichanganya miaka nyingi na siku nyingi, lakini nashukuru Mungu wa mbingu na nchi, nilikuja kulipata katika maandiko matakatifu. Yesu akasema, wasamehe hawajui walitendalo. Akasema wasamehewe. Na wenye wamesema wasamehewe ni wale wamemtandika mijeledi. Wenye wamesema wasamehewe ni wale walianza kumtesa mapambazuko ya siku. Wenye wamesema wasamehewe ni wale ambao wamemtemea mate. Wenye wamesema wasamehewe wamemvika taji ya miiba katika kichwa chake. Wenye wamesema wasamehewe wamemdhihaki na wamuita majina. Akasema wasamehewe. Tukimbia upesi pale kitabu cha Marko 11. Tukimbia pale katika kitabu cha Marko 11, nikusomea andiko moja tu pale. Tunaposonga mbele tujue ni yapi, ni vipi mtu anaweza pitia kanisani na akose mbingu. Kulingana na maandiko nilipoyatazama, nikamwambia Mungu nisaidie. Kwa nini Yesu akasema sio wote waliitwa Bwana Bwana watakaorithi ufalme, bali ni wale watendao mapenzi yake Bwana? Nikashangaa neno hilo. Marko 11 mstari wa 25 Na 26, andika, naenda upesi. Wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba wa mbingu na nchi, kwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam, Baba, kwa ndivyo ilivyokupendeza mbele zako. Yesu akasema haya aliyatamka kwa sababu katika injili yake alitazama kwamba watu wamesoma, akatazama kwamba watu walio na hekima dunia hii, akatazama kwamba watu wanajulikana, akaona watu walio na vyeo, akaona viongozi wa dini, lakini hawajatambua. Ndiposa wakati mwingine Yesu akasema kwamba njia ni nyembamba iendayo uzimani, na ni wachache waitambuao, wamejaa kwa ndimi zao. Akawatazama Wayunani, akatazama Wayahudi, akatazama wamejaa kwa masinagogi, akatazama wanajua sheria, akatazama wanafuata alivyosema Musa, lakini akaona watu ambao hawana mwelekeo, akaona watu ambao akawahurumia, akasema njia ni nyembamba iendayo uzimani, lakini ni wachache waitambuao. Ndugu yangu na dada yangu, na kuomba uwe mmoja wa kutambua njia hii, ni kwa sababu mbinguni, kuingia mbinguni wapendwa, kuna kichungi, kuna kichungi, kuna kichungi. Wapendwa, mbinguni kuna kichungi, na ni nyakati za mwisho wapendwa. Wapendwa, ni nyakati za mwisho wapendwa, tarumbeta inawatalia wakati wowote. Yesu anarudi kuchukua kanisa. Yesu anarudi kunyakua kanisa. Utakuwa wapi mpendwa? Tukiingia pale Mathayo 6, inasema nini pale Mathayo 6? Mathayo 6 inasema hivi, mstari wa 14. Mathayo 6 inasema hivi katika mstari wa 14 na 15. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Ni Yesu huyu bado. Huyu ni Yesu anasema haya. Hata si mtume, si nabii yeyote yule, si mwalimu wa neno. Yesu mwana wa Mungu akasamehe, akasema kwamba sharti kuwasamehe watu makosa yao, ndiposa aliye mbinguni Baba wa milele akapata kumsamehe. Mpendwa, kuingia mbinguni mpaka usamehewe. Mpendwa, mpaka usamehewe, ndiposa maombi yako yakajibiwe. Na Yesu akasema kwanza, kabla huyo unayemwomba msamaha, kabla hajakusamehe, kwanza samehe, ndiposa upokee kutoka kwake. Mbele za Mungu, kwa kila ombi unalolifanya mpendwa, kuna ndio, kuna hapana na kuna kungojea. Sio maombi yote mbele za Bwana ni ndio, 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 ndio. Hapana, kuna mengine la. Siku moja Joshua akaenda mbele za Bwana, akaanguka akamwambia Mungu, mbona watu wako waonyeshe migongo maadui zao? Na juzi tu ulitupigania katika Yeriko. Joshua akaambia na Mungu, inuka, maji nasimama siku hizi. Maana wana wa Israeli wako na kitu najisi katika kambi zao, wamechukua kitu ambacho Mungu alikataa. Mbele za Bwana nimekuambia kuna ndoa. Samueli mtumishi wa Mungu nabii akaenda mbele za Bwana akamlilia Sauli, akaulizwa na Bwana, utanililia mpaka lini? Na nimemkataa Sauli. Mbele za Bwana nimekuambia kuna no, hata ukiomba sasa itategemea kwa katika environment gani. Mbele za Bwana kuna ndio. Hapo akatumana kwa Elija, akatumana vikundi vya watu 50, akamwambia nendeni mkanishikie Elija ako katika mlima fulani. Wakaenda na kikundi chao, wakamwambia wewe mtumishi wa Mungu, shuka haraka upesi, anaitaka mfalme. Elija akasema, kama mimi ni mtumishi wa Mungu, moto ushuke toka juu mbinguni ukawalamba nyote. Mara hiyo hiyo moto ukashuka ukawalamba watu 50, kwa sababu mbele za Mungu kuna la, kuna ndio. Haleluya! Hata mtumishi wa Mungu Akampa mwana Samueli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mbele za Bwana kuna kungojea. Danieli akafunga chakula kwa siku 21. Jawabu likatumana likakamatiwa mbinguni, likakataliwa katika mawingu, katika anga. Mbele za Bwana kuna ndio, kuna la na kuna kungojea. Danieli akangojea, akapokea. Inategemea uko katika situation gani. Mpendwa, unaweza omba na ukesha na ufunge, lakini maombi yako yakataliwa. Kwa nini? Yesu alisema msipowasamehe watu makosa yao, na Mungu wa mbinguni hatawasamehe. Naomba tukimbie pale. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Wakolosai 3. Kwa nini mtu apite kanisani akienda jehanamu? Na ukweli anaujua. Niko na neno kwako mpendwa. Naomba neno hili likaponye maisha yako. Naomba neno hili likaponye maisha yako. Wakolosai 3 mstari wa 13 inasema hivi: mkichukuliana na kusamehana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo hivyo na ninyi. Kama Bwana alivyowasamehe, vivyo hivyo na ninyi. Ni mara ngapi mpendwa ulipata nguo zako zimeanuliwa na zikakauka, ama zimesukumwa kwa kamba zikawekwa mahali pamoja, na uliziacha kama umezianika vizuri? Sasa pale pale ukakorofishana na yule mama, pale pale mkatenanisha, pale pale ukakasirika, na mpaka wa leo yule mama msalimiani. Mpendwa, maandiko yanasema kwamba Paulo akawaambia Wakolosai, mtu akiwa na jambo lolote na mwenzake wasamehane, vivyo hivyo naye Mungu wa mbinguni akawasamehe. Mpendwa, kuna kusamehe ndiposa usamehewe. Naomba niende kwa haraka jameni, Mungu atusaidie. Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kupondeka mbele zako. Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kupondeka mbele zako. Daudi akatambua, akajua anahitaji kuumbiwa moyo mpya, anahitaji kuumbiwa moyo safi. Heri walio na moyo safi, maana watamuona Bwana. Basi nyamaza kwanza, tulia kwanza. Sijui utafunga macho ama utaniangalia venye unataka. Hata ukitaka angalia mbinguni na ukitaka angalia chini. Nataka kwanza unyamaze kwanza, tuliza akili zako. Sasa ukiwa umetuliza akili zako, nataka nikupatie homework. Kuna siku hapo umeokoka. Kuna siku ulikuwa mtenda dhambi kama yoyote ile. Kuna siku ulikuwa mlevi, wewe ulikuwa unajua unatumika shetani kwa njia gani wakati ulikuwa siku zile. Sasa rudisha mawazo huko wakati ulikuwa hujaokoka. Nimekupatia hiyo ruhusa, rudisha mawazo kabla hujaokoka. Nimesema rudisha mawazo kitambo kabla hujaokoka ulikuwa unafanya nini? Rudisha mawazo. Nimesema rudisha mawazo, uone siku moja huko umeokoka na umefanya vituko duniani. Karibu tolewa kwa TikTok. Sasa waza, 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 waza. Waza. Nitakwambia ni kwa nini nakwambia hivyo. Nitakwambia rudisha mawazo, nimekupatia nafasi. Siku moja ulikunywa ukapigana. Siku moja ulishika yule mama ukamrarulia nguo karibu abaki uchi. Siku moja ulisema ataniona na kweli atakuona. Siku moja ulimfunika makofi na ukamwambia utamkata mdomo kwa sababu alikusema mabaya. Yaani ulikuwa kama chui. Mtu akikukosea hakuna kuongea mara mbili, kuja hapa. Rudisha mawazo huko.
Umerudisha mawazo. Hebu nikwambie kitu mpendwa. Leo hii Mungu akiangalia kanisa, leo hii Mungu akiangalia kanisa, anaona walevi, anaona watu wa hasira, anaona watu wa kupigana, anaona wasengenyaji. Leo hii Mungu akiangalia kanisa, anaona watu wachawi. Leo hii Mungu akiangalia kanisa, anaona watu ambao hawatakii wengine mema. Leo hii Mungu akiangalia kanisa, anaona watu wa ajabu ajabu, kama vile ulivyokuwa zamani. Mungu akikuangalia leo hii, hivyo ndivyo anavyokuona. Ni kwa nini mpendwa? Naomba turejee katika maandiko matakatifu, katika kitabu cha Mathayo 18. Ndiposa nimekuambia ukumbuke uliokuwa unayatenda. Mungu anaweza kuwa anakuangalia na kuona vivyo hivyo. Matthew chapter number 18. Wacha usikie. Ndiposa hilo neno alilolitamka huyo bishop, na akasema mtu anaweza pitia kanisani na aende jehanamu. Sorry, hatutaingia kwanza kwa Mathayo. Usiingie kwanza, kimbia kwa Galatia 5. Ndiposa tuingie kwa Mathayo. Kwa Galatia 5. Ndiposa nikuonyeshe aliyomaanisha yule askofu. Aliyesema mtu anaweza pitia kanisani na haendi jehanamu. Nimekuambia Mungu wa mbinguni anaye ndani ya moyo wa mwanadamu, akiangalia kanisa leo anaona watu wa wivu. Akiona mwingine huduma yake inainuka, anaweza fanya chochote huduma yake ianguke. Watu wa wivu, watu wa chuki. Mtu akiona mdada ameinuliwa kuimba ama mwinjilisti fulani ameinuliwa na amepata kibali mbele za Bwana, wanaweza fanya chochote kile na wamchafulie jina. Kitambo kwanza watu watambue kwamba ulikuwa ni uongo, wamemchafulia jina ajabu. Watu wa wivu. Mungu akiangalia mbinguni anaona kanisa la leo limejaa walevi, limejaa wapiganaji, limejaa watu wa fitina, limejaa wachawi. Mpendwa akinunua kanguo, mpendwa akibarikiwa anunue gari, wanajikiwa na wivu, wanaanza kusema ni ya majini. Bwana kusaidia watu wake. Tunaishi nyakati za mwisho. Wagalatia 5. Ni kuonyesha kwa nini Mungu anaangalia kanisa anaona walevi, wasengenyaji. Wagalatia 5 kwanza inasema hivi 16 mpaka 21. Leo tutatubu tu. Leo tutatubu. Basi nasema endeni. Basi nasema endeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani kushindana na Roho, na Roho hushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepigana hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho hamko chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi, mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hivyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Basi weka pause hapo, tukimbie Mathayo. Mathayo 18. Nikuonyeshe kwa nini Mungu anaweza kukutazama akuone vile ulikuwa, licha ya kumtumia miaka nyingi, licha ya kumsifu miaka nyingi, licha ya kumtukuza siku nyingi, licha kuwa na jina, Mungu anaweza kuwa anakutazama akuone vile ulivyokuwa kabla hujaokoka. Na maandiko yanasema kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo ni kiumbe kipya, mazao ya kale yamepita, mara yanakuja mapya. Lakini leo hii Mungu anaweza kuwa anakuangalia, anakuona yule wa zamani yule, vile ulivyokuwa ndivyo ulivyo. Kwa nini? Soma maandiko katika Mathayo 8 mstari wa 23 mpaka 20 mpaka 30 inasema hivi. Aha. Tunaanza Mathayo. Mungu atusaidie. Mathayo 18, niko pale sasa, mstari wa 23 na kuendelea. Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja aliyewiwa talanta 10,000. Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake, vitu vyote alivyo navyo, akalipwe ile deni. Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Bwana mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Mtumwa yule akatoka akamwona mmoja wa wajoli wake aliyemwia dinari 100, akamkamata akamshika koo akisema, nilipe uwiwacho. Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake akamsihi akisema, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni hata alipoilipa ile deni, hata atakapoilipa ile deni. Basi wajoli wake walipoyaona yaliyotendeka, wakasikitika sana, wakaenda wakamwambia bwana wao yote yaliyotendeka. Ndipo bwana wake akamwita akamwambia, ewe mtumwa mwovu, nalikusamehe wewe deni ile yote uliponisihi, nawe je, haikukupasa umrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokusamehe wewe? Bwana wake akaghadhibika, akampeleka kwa watesaji hata atakapolipa ile deni. Shika sasa hilo, ndipo na Baba yangu wa mbinguni atakavyotenda ninyi msiposamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake. Haleluya. Nilikuwa na kulete ndiposa uelewe ninachomaanisha. Yesu akapeana mfano na mfalme huyu aliyetoka safari nchi ya mbali, na akawaita wote waliokuwa na deni yake. Akaletewa mmoja aliyekuwa na deni kubwa. Yeye alikopa tu kawaida, alikuwa alipe, sijui kilichomtendekea. Pengine biashara yake ilianguka akakosa cha kulipa, pengine alifutwa kazi siku zile akakosa cha kulipa, pengine ilikuwaje alikosa kulipa ile deni, lakini makusudio yake akikopa ile deni ilikuwa ni akalipe, lakini ikawa mambo yakamwendea ndege, akakosa kulipa ile deni. Maandiko yanasema ni kwa sababu ilikuwa ni deni kubwa. Akaitwa yule mkubwa, akamwita akamwambia, nilipe ninachokuia. Yeye akatazama ulimwengu, akatazama maisha yake, akatazama background yake. Kama ni biashara alifunga, kama ni kazi alifutwa, alikuwa tuko anatoa mapato hamna tena. Machozi yakamlenga machoni pake, machozi yakamdondoka machoni pake. Akamsihi yule mkubwa wake, akamsamehe deni, akampe muda atamlipa. Ni kwa sababu alikusudia kwamba wakati unaposogea, pengine ile biashara yake itainuka, pengine atatafuta kazi apate amlipe. Lakini yeye naye yule mkubwa akaona ile deni ni kubwa sana, yeye akaamua basi ngoja, akamfanya mahesabu. Yeye kwanza ni kama pesa ngapi, mke wake ni kama pesa ngapi, Watoto wake ni kama pesa ngapi? Akafanya ile hesabu na akaona hao wote wakipigwa bei, ninaweza kujilipa deni yangu. Na kwa sababu alikuwa ni mkubwa, kwa sababu alikuwa ni mwenye uwezo, na kwa sababu alisema mwenye nguvu mpishe, yeye mwenyewe akaamua wauzwe. Sasa yeye akawaza, yule mwenye deni akaona nitauzwa niwe mtumwa, mke wangu atauzwa awe mtumwa, watoto wangu watauzwa wawe watumwa. Akasikitika, akajihurumia, akajisononekea, machozi akamdondoka, akapiga magoti mbele zake, akamsihi na akambembeleza ili akapate kumpa muda, akamlipa ile deni. Yule mkubwa wake akatazama, mtu ambaye alijaa utu, mtu ambaye amejaa huruma, akaona kunyenyekea kwake, akaona vile amesujudu, akaona vile amelia, akaona huruma, akapigwa na huruma ndani yake, akaamua akaweza kumpa muda, nitamsamehe deni yake yote. Na ndivyo alivyofanya yule, akamwambia basi. Alimgusa toka ndani wake, akamwambia nimekusamehe, simama na uwe huru. Na akasimama kwa furaha, akashangilia, akampa sanda nyingi. Ni kwa sababu amesamehewa ile deni aliyokuwa nayo. Akatembea akiwa huru, akatembea akishuhudia amesamehewa deni, akatembea akishuhudia yule mkubwa amemfanya mazuri, yule mkubwa amemtenda mazuri, akatembea akishuhudia. Lakini akiwa katika pilika pilika zake za kutembea, akampata mjoli mwenzake aliyekuwa pia amemkopesha pesa vichache tu, akamwambia nilipe, nilipe. Yeye naye mjoli wake mwenzake hapo anaweza kumlipa. Uchumi bado ulikuwa umemsorotokea, biashara pengine ilikuwa imeisha, hakuwa na mapato tena. Kapiga magoti mbele zake, akamsononekea, akamsihi, akamsamehe. Yeye akamsihi mpe muda, yeye hakutaka kusikia. Maandiko yanasema alimwambia utanilipa kilicho changu. Na papo hapo alijaribu kumsihi kama vile asemavyo maandiko, akamwambia nipe muda nitakulipa, niko tayari kukulipa lakini sina, nipe muda nitatafuta nikupatie. Alikataa. Akamshika koo, akamwambia kunilipa ni kunilipa. Akamtumia msamiati wa sanaa, dawa ya deni ni kulipa. Maandiko yanasema kwamba alimsukuma kifungoni, akamtia gerezani na akamfungia pale. Alikuwa na uwezo pia, akamfungia mahali pale na akamwambia utatoka pale siku ile utanilipa. Sasa wenzake wakatazama, walikuwa wameona vile amesononeka mbele za mkubwa wake, walikuwa wameona vile amelengwa na machozi machoni pake, alipotishwa ya kwamba atauzwa. Maandiko yanasema wakaenda kwa mkubwa wake, wakamweleza yote yaliyotendeka. Mkubwa wake akashangaa, akamuita na akamkemea, akamuuliza, wewe ni mtu aina gani? Na nikusamehe deni kubwa, wewe usingaliweza kumsamehe mapesa machache haya aliyomuuia yule mjoli mwenzako? Alikasirika na yeye, na kwa sababu naye alikuwa amemtia kifungoni, na yeye pia madeni aliyokuwa nayo akamrudishia tena, chukua utanilipa, na akamtia korokoroni. Yesu akasema, vivyo hivyo ndivyo Baba yangu wa mbinguni atakavyowafanya msiposameheana nyinyi kwa nyinyi. Hapo ndipo palipo na kizungumkuti. Nimekuambia pale kabla sijaendelea sana, kanisa la leo Mungu akilitazama anaona walevi, anaona wachawi, anaona wasengenyaji, anaona watu wa fitina, anashangaa na kanisa lake. Kwa nini? Kwa sababu yule ambaye hakusamehe alirudishiwa yale aliyokuwa amesamehewa. Basi mpendwa, hapa ndipo palipo na kizungumkuti. Siku moja ulikosewa, na kwa kweli ulikosewa kweli, ninakubali, lakini mpaka wa leo, mpaka uliapa mwenyewe hautamsamehe mpaka Yesu arudi.
My friends, which heaven are you going? Yeye ambaye hakusamehe alirudishiwa deni yake aliyokuwa amesamehewa. Yesu akasema wasamehe, hawajui walitendalo. Basi nawe umekuwa mtu ambaye si wa kusamehe. Ndio walikufanyia fitina ukafukuzwa sokoni na chama. Ndio walikufanyia fitina ukafukuzwa kwa ile ploti ulikuwa unaipenda sana. Ndio walikufanyia fitina ukafukuzwa kazini, ni jambo la huzuni. Ndio walikufanyia fitina ukakosana na mwanako. Walikufanyia fitina, hakuna mahali unaeleweka. Na ukahapa mwenyewe hautawahi msamehe. Na mpaka wa leo huwa unambeba moyoni mwako. Ndiposa Daudi akasema, akamwambia Bwana, niumbie moyo mpya. Wapendwa, tunachohitaji kanisa la leo ni kuumbiwa mioyo mpya ya kusamehe na kusahau. Mungu atusaidie. Alipokataa kusamehe, alirudishiwa aliyokuwa amesamehewa. Ndiposa nimekuambia mpendwa, tunaweza kuwa makanisani, lakini Mungu akituangalia, unajua kweli kulikuwa na roho ya uchawi na ilikuwa na nyanya yako ambaye uliitwa jina lake. Sasa wewe hausamehi, na ndiposa unaona mdada akinunua rinda mpya, unaanza kumchukia na kumpindia mdomo unapopitana naye. Hiyo ni roho ya uchawi imekurudia. Akikuangalia toka mbinguni, anaona mchawi mwingine kanisani. Wapendwa, we need to repent. Tarumbeta wapendwa, iko karibu kulia. Unapotazama ulimwengu, kinachoendelea hakuna lingine linasalia, ni kukuja kwa mwana wa Adamu. Atatupata tukiwa tunakaa vipi katika maisha yetu? Mpendwa, unaweza kosewa na usipoangalia, unaweza kosewa au kukosea mtu na usipoangalia uingie kwa shida hata wewe. Ndio amekukosea wewe, huko na shida, nitakuja kukuonyesha unaweza ingia kwa shida. Tunapoendelea, omba Mungu tu. Kwa hizo dakika zimesalia. Wapendwa, mpaka tukuone huo moyo wa kusamehe. Haleluya. Paulo akawaandikia Warumi, akawaambia adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, kwa sababu kwa kufanya hayo unawekelea jiko la makaa kichwani mwake. Siku yako ya mwisho kupigia shemeji yako simu ilikuwa lini? Kwa sababu aliongea all sorts of nonsense against you. Asikii. Kwa hivyo wanaongea ujinga wote wa kila aina na umeyasikia, unalia mpaka hata utakuwa na ukisikia mahali yupo huwezi enda. Kwa hiyo meeting fulani atakuwa sitakuja. Yaani hutaki muonane kulingana na yale anayosema. Ninajua kweli inauma, lakini kwa haya maumivu tu nataka uelewe kwamba Yesu alisema yote yamekwisha. Akalia Eloi Eloi lema sabakthani. Kwa maumivu makali, haya maumivu Yesu aliyasikia msalabani yalikuwa ni kwa ajili yako. Ilikuwa wewe ndio uangikwe msalabani ujiokoe kabisa. Hayo aliyoyavumilia ilikuwa ni kwa ajili yako, lakini alivumilia kwa ajili yako uokolewe. Bwana basi unataka tena yaliyoputiliwa mbali yarudishwe kwako. Mungu akatusaidie na atupe moyo wa kusamehe. Haleluya. Wakakuita mchawi, wakasema unaenda kwa kanisa ya majini, wakasema wewe umekuwa mjinga sababu ya kanisa. Waliongea ujinga wote wa kila aina, wakasema hutaki kusikia mtu mwingine, wakasema uko na rafiki na foreman wa kazini mwenu, wakasema uko na rafiki na caretaker, wakasema ujinga wa kila aina. Na hiyo ikakuuma. Ni kweli ilikuuma na inaumiza, lakini kwa yote mwambie Bwana, niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya. Haleluya. Yaani mtu anakuongelea mpaka Meno ukamtapike kwa choo kulingana na yale anasema, yaani unachemka unakuwa si kama wewe. Ndio umekosewa kiasi ya kwamba unasema naweza kumweka huyu Yesu chini, naweza kumweka huyu Yesu chini, I teach you a lesson. Ni kweli wameongea baya na kusema wewe ni rafiki ya yule mzee wa hiyo next door to you, wakasema wewe ni rafiki yake. Na wewe ukiangalia vile ulivyo mwaminifu mbele za Bwana unasema hata kama ni nini kananitafutaka, ni nini kananiulizaka, wewe tunaonekana nini na wewe? Yaani watu wanashangaa huyu ni yule anataka kanisani. Ndio umekosewa, umekosewa na inauma, lakini chunga usije ukaingia kwa shida. Nitakuonyesha mmoja alikosewa na akaingia kwa shida bila kujua. Wapendwa, Mungu hasikii maombi ya mwenye dhambi. Na Yesu alisema tusiposamehewa, tusiposamehe na sisi hatutasamehewa. Basi kama mimi, unajua napeanaka example na mimi, usiende kusema mtu alikuwa anahubiri na jina yangu. Wapendwa, kabla sijaokoka nilikuwa mtu wa hasira isiyotamkika. Kiasi ya kwamba unajua naye nililelewa enzi zile wamama zetu hawakuanga na kundaki kwa nyumba. Mama zetu hawakuanga na kundaki tumami kwa nyumba. Tulikuwa naishi by law. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unajua sisi rika hii tumejaa tundadi na tumami kwa nyumba, na ndipo unaona watoto wanafanya vile wanataka. Mama yangu alikuwa mkali sana, wacha nikwambie my friend. Na alitangulia na maboys Masista ndio walikuwa kule nyuma nyuma. Hakuna kwetu mtu ajui kupika na hakuna kwetu mtu ajui kurokota kuni na kuosha masufuria. By law. Not by grace, by law. Na mama yangu hakukosa kwenda mahali sababu eti ameacha maboys kwa nyumba. Watapiga na watapiga vidari na watatengeneza hiyo nyumba na by law. Sasa mama yangu alikuwa mkali sana na alitulelea maisha hayo. Na mimi nilikuwa na hasira mkini mwangu. Wapendwa, wacheni niwaambie, mambo mengine watoto wako nayo ni mapepo toka kitambo. Na unaweza piga mtoto umuumize ukifikiria ni umang'aa, kumbe ni roho ilimuingia. Nilikuwa na hasira toka utotoni mwangu, na hiyo hasira haikuwa ya kawaida. Sasa mama yangu alikuwa anatuchuna proper, unatandikwa proper. Sasa tulikuwa tunapata ahueni saa ile bwana wake ametoka Nairobi amekuja. Siku hiyo nitabaki zinafanya. Nataka ndio ninajua siwezi pigwa, baba amekuja. Na hata huyo mzee hapo anataka mtoto apigwe. Lakini naye mke wake my friend ni moto wa kuotea mbali. Sasa unajua babangu ako huko Nairobi, tunabaki pale na yeye. Tunakaa laini. Sasa mimi nilikuwa kitoto kingine chenye hasira. Siku moja mama yangu alinipiga na alinitandika. Hadi nilikuwa napigwa bure. Ni vituko vya vijana. By the way, zamani sana tukiwa maboys tukiwa maboys tu hawa. Hii rika yangu hapa ya wazito wa worship team. Jikoni kwetu upande wa mashariki wanajua kuezeka nyumba na nyasi. Kuezeka nyumba na nyasi. Unajua tumewahi choma jikoni mwetu na ndugu yangu mkubwa. Tukaichoma. Yaani tulikuwa vituko wa kila aina. Sasa naye mama yangu akaangalia kama hawa nisipoangalia kugumu hawa watakuja kuletea shida. Tukiwa maboys wadogo tulichoma jikoni yetu kwa sababu ilikuwa ya nyasi. Sasa na mama yangu hakuwa karibu. Mimi nilishangaa kuona unajua jiko yaani nyasi zikianza kuchomeka, chenye unaonanga kwanza ni moshi usiotamkika. Sasa tuliwekelea hivi kutoka kwa jiko tu. Tukaiwekelea tu hivi na tukakimbia. Sasa tulipokimbia mimi nimeshangaa kuona moshi unatanda, majirani wamekuja na tukaichoma hivyo. Sasa siku moja mama yangu kwa vituko vyangu alinichapa proper. Na kwa hasira nilikuwa nimekwambia hasira, nataka kupeana example na mimi. Hasira zilizokuwa ndani yangu, nikateremka mtoni. Mahali amekuwa amepanda nasari ya sukuma. Tulikuwa tunapanda sukuma Na kwa sababu tuko karibu na maji. Sasa kwa hizo hasira, Kwa kashamba pia alikuwa amepanda miogo. Na unajua babangu akitoka Nairobi ni enzi zile za hii glass lab, hii taa ya glass. Alikuwa anakuja na mafuta ya taa lita 20. Sasa mafuta ya taa kwetu ilikuwa shida, juu alimaanisha watoto wake wasome. Nikachota mafuta taa na nikaificha. Nikateremka mtoni mahali kuna nasari ya sukuma. Kwa hasira nimechapa, yani alama za kiboko zinaonekana kila mahali. Na mimi nimejaa hasira. Juu ni mama yangu tutafanya nini na siwezi kupiga. Nikateremka kwa ile nasari ya sukuma. Nikaimwagia maji kwanza, ndio mtu asijue. Nikachukua yale mafuta taa, nikaimwagia, nikaimwagia, nikaimwagia na nikaimwagia maji tena, na nikaondoka nikaenda nyumbani. Sasa unajua ilikuwa ni duty yetu tunaimwagia maji asubuhi na jioni, lakini ilikauka kama maji tunaimwagia maji. Kwa sababu ya hasira niliyokuwa nayo. Yaani wewe kuna vile ulikuwa unamtumikia shetani kabla hujaokoka. Haleluya. Sasa nisiposamehe, nikusiposamehe mpendwa, Mungu akiwa mbinguni anaona mtu amejaa hasira. Anaona mtu ambaye amejaa hasira na ghadhabu isiyotamkika. Na Biblia inasema Mungu hasikii maombi ya mwenye haki, mwenye dhambi, bali anasikia maombi ya mwenye haki. Kwa nini wapendwa tunaomba na hatujibiwi? Kwa nini maombi yanatake a very long time before they are answered? Ni kwa sababu ya maisha tuliyoyaishi yamegeuzwa, tumelimbikiziwa tena kwa sababu ya kitu kidogo kutokusamehe. Haleluya. Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kupondeka mbele zako. Niumbie moyo safi, niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea na kupondeka mbele zako. Mpendwa, unahitaji moyo mpya, unahitaji moyo mpya mpendwa. Na ndiposa unaona wakati ulipookoka, ukiona dhambi ulikuwa unasikia kutapika. Ulikuwa unasikia kutapika. Yaani ukiona mtu anacheza na dhambi au kutaka mchezo. Lakini kwa nini leo? Kwa nini imekuwa yaani vitu zingine sio tisho kwako? Haleluya. Unajua ninapenda fashion sana. Kama kuna mtu anapenda fashion ni mimi. Kama wewe. Ehe. Wewe Yesu. Tuiete hii. Ninapenda fashion wapendwa. Lakini kuna fashion imetokea. By the way, na nikikutana nao umeivaa, mimi siongeleangi mavazi ngo. Na nikikutana nawe kama umeivaa, you are still my sister, you are still my brother, and I love you. Sawa? Haleluya. Wakati ulipookoka au kuwa nataka mchezo mchezo mzaa mzaa, imekuwaje leo? Kuna fashion kananishangaza siku hizi. Na kako ka fashion ka trouser. Tuko some jeans, tukitoa tu hivi, tuko jeans. Na ni fashion kazuri tu, sio nasikia vizuri ukikavaa. Na kanakaa ni kana kwamba kamewekwa mahali kuna panya nyingi zikakashughulikia. Haleluya. Hapo ka fashion kako na kako sasa kako na mioto. Yaani ni longi niko jinsi jinsi ya. Na tunakaa ni kana kwamba tumewekwa mahali, tulikuwa tumewekwa mahali kuna panya wengi wakatushughulikia. Ninapenda fashion. Na kama unapata hiyo nakupenda kabisa. Na tukikutana nawe usiiname chini, nitakusalimia na sitakuwa na lolote nawe. Lakini my question is this.
We, nani hiyo niliona naye? Ni panya ilikuwa imekimbia. Peleka kwa fundi.
My question is this. My question is this. Hey. Sasa Design na wakachanua chanua. Lakini my question is, why is it cut from magoti upwards? Why not magoti downwards? That is my question. Na mimi napenda fashion sana. Why is it cut from knees upwards, not from knees downwards? Mpendwa, katika kila chochote kinafanyika kinakuanga na spirit behind it. Hallelujah. Na mimi kitu ambacho sijui origin yake, sitakangi kuhusika sana nacho. Juzi tulikuwa na Valentine. Si ulipewa maua? Tulikuwa na Valentine, sio? Na si uliitisha maua na ukaambia mtu kwa nini hujaniletea maua? Ni sawa tu nakubali, lakini origin yake ni nini? Hiyo sijaelewa. Na kwa sababu sijaelewa, mimi sijanunulia mtu maua na sitawahi mnunulia mpaka nijue origin ya hiyo kitu ni nini. Hata Mama Sara kama angekuwa hapa ningemwambia hivyo. Kitu ambacho sijui origin yake, wakachonjo nayo sana. Wakati uliokoka huko unacheza na vitu vya ajabu ajabu, lakini siku hizi hauhukumiki. What is happening? Ukipita mahali kunauzwa Senator Cake. Nita kwa hivyo ulikuwa unasikia kutapika, lakini saa hii unapita unaona vile wanasherehekea, wanacheki tu kiplani fulani hivi, unaona kwani ni aje? Kwa nini leo hii si hukumu kwako? Mungu akitazama toka juu mbinguni anaona nini? Na kwa nini inakaa ni kana kwamba yale matendo ya zamani yanakurudia? Wapendwa, inaweza tokana na kitu kidogo sana. Kwa sababu alikuwa anasema kwamba yule ambaye hakusamehe, hata kile ambacho alikuwa amesamehe alirudishiwa. Hivyo ndivyo maandiko yanasema. Mungu atusaidie. Unaweza kosewa, ukiwa na shida, wewe ndio umekosewa na uko kabisa mbele za Mungu, uko 100% umekosewa, lakini usipo check, usipoangalia, unaweza ingia kwa shida. Wacha nikupatie mmoja. Alikosewa na akaingia kwa shida. Wacha tukimbie pale katika kitabu ya Ayubu. Na usiposamehe, pendwa, utaomba bado na utafunga na kukonda utakonda. Nimesema utafunga, utaomba na kukonda utakonda. Kama moyo wa kusamehe hauna, Mungu atakusamehe aje? Nimesema unaweza kosewa na usipoangalia uingie kwa shida. Hata wewe hauna lolote na mtu, lakini usipochunga unaweza ingia kwa shida. Job chapter number 4 verse 8 and 9. Inasema hivi: kama mimi nilivyoona hao walimao maovu na kupanda madhara, huvuna yayo hayo. Kama nilivyoona mimi wapandao maovu, wapandao madhara, wavuna yayo hayo. Unajua ni nani alikuwa anaambiwa hivyo? Ule ni Ayubu. Na wenye wanamwambia hivyo ni marafiki zake waliokuwa wamekuja kumwona baada ya kupatikana yote yaliyompata. Sasa wao kulingana na maandiko mahali tumesoma, wanataka kumwonyesha Ayubu haya yamempata sababu ya kuwa amemwasi Mungu. Wanataka kumwonyesha Ayubu ya kwamba yeye amekuwa mtenda maovu. Wanataka kumwonyesha Ayubu ya kwamba haya hayapati mtu mwelekevu, mtu mtakatifu, haya yanapata mtu mwenye dhambi. Ayubu aliingia kwa shida sababu ya nini? Wadadisi wa Biblia huwa wanasema hiyo shida ya Ayubu iliendelea karibu miezi 9. Wacha nikuonyeshe aliingia kwa shida aje. Yeye alikuwa mwelekevu, yeye alikuwa mtakatifu, lakini marafiki zake walikuja kumtazama wakamuita mwenye dhambi. Kulingana na maandiko, soma chapter number 4 vizuri ukiwa on your own time. Utaona vile walikuja wakamdhihaki wakamuita mwenye dhambi, na yamempata sababu yeye ni mwenye dhambi. Hiyo hiyo ikamkera Ayubu na akaingia kwa shida bila kujua. Wacha uone vile aliingia kwa shida.
Tukimbia katika Ayubu 42. Ndio ujue Ayubu alikuwa ameingia kwa shida hata yeye bila kujua. Ayubu 42 verse 10 to 12 inasema hivi, na naomba ushike hilo neno vizuri sana. Kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Ndipo wakamwendea nduguze wote waume kwa wake, hawata waliojuana naye hapo zamani, wakala chakula pamoja naye katika nyumba yake, nao wakamlilia na kumtukuza moyo katika habari za huo uovu wote Bwana aliyouleta juu yake. Kila mtu akampa kipande cha fedha na pete ya dhahabu kila mmoja. Basi ndivyo Bwana akaubarikia huo mwisho wa Ayubu zaidi zaidi ya mwanzo wake. Naye alikuwa na kondoo 10. Wacha tufikishe tu hapo. Nilikuwa sana sana nitaka uangalie verse number 10. Kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Akageuza uteka wa Ayubu. Lini? Aligeuza, Bwana aligeuza uteka wa Ayubu lini? Wakati aliwaombea marafiki zake wagani? Akina Elifazi waliokuwa wamemtembelea chapter number 4, wakamwambia yeye ni mtenda maovu. Hilo jambo lilimkera. Hilo jambo lilimkera. Ndiposa maandiko aling'ang'ana na shida zake mpaka alipowaombea marafiki zake, Bwana akageuza mateka yake. Mpendwa, umekaa kwa mateka siku nyingi ni kwa sababu ya kitu kidogo. Ndio ulikosewa au kumkosea mtu, lakini hilo nalo lilikuingiza kwa shida, ukamchukia kiasi ya kwanza ya kwamba ukamfananisha na shetani. Bwana akageuza mateka ya Ayubu alipowaombea marafiki zake wagani waliomuita mtenda maovu. Mara nyingi mpendwa, watu wanakuita majina ya kila aina, na ukiangalia moyo wako vile ulivyo sambamba na Bwana, unasema unashangaa kwa nini wanakuonea hivyo, na unakaa katika maisha yako hutaki kuona. Hata ukimwona anakuja, heri ubadilishe njia, hautaki mkutane kamwe. Lakini mpendwa, jioni ya leo, kama unataka Bwana akageuza mateka yako, kuwasamehe ndugu zako, kuwasamehe dada zako, ndiposa Bwana akageuze mateka yako. Ni kwa sababu Ayubu alipowasamehe ndugu zake, ndipo Bwana mwenyewe Mungu wa mbinguni akageuza yaliyokuwa yamempata. Naomba nirudie hilo neno tafadhali. Kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Rafiki zake hao hao alipowaombea. Sasa unaona chapter number 4, walikuwa wamemtembelea Ayubu kuja kumwangalia kwa yale yaliyompata. Badala ya kumpa pole, walianza kumtamkia maneno mabaya, wakaanza kumuita muovu, wakaanza kumuita mwenye dhambi. Ayubu naye akijua vile alivyo sambamba na Bwana, hilo jambo likamkera na akaingia kwa shida. Haya, Mungu achunguzaye moyo, maandiko yanasema katika chapter number 42 of Job, Bwana aligeuza uteka wa Ayubu alipoombea rafiki zake, na ndiposa Bwana akaleta watu wakambariki Ayubu. Pendwa, uko naye destiny connector kwa mahali na yuko tu anangojea amri kutoka kwa Bwana, lakini Bwana achunguzaye moyo anakutazama vizuri, vile unambeba yule, vile hutaki kumuona, vile alivyokuzungumzia na ukasikia mabaya, vile vilivyokutana mabaya, ndiposa unaona bado uteka upo, haujakuachilia. Wapendwa, tunahitaji kuumbiwa moyo safi. Kwa nini tena turudishiwe yale tuliyosamehewa?
Kwa nini tena turudishiwe dhambi tulizosamehewa kwa kutokusamehe? Yesu akasema kwamba na vivyo hivyo ndivyo Baba yangu wa mbinguni atakavyotenda msiposameheana nyinyi kwa nyinyi. Mpendwa, kama kuna mtu ambaye hakuwa wa kusamehe ni Yusufu wa Yakobo. Yusufu wa Yakobo, kama kuna mtu ambaye hakuwa wa kusamehe ni Yusufu. Ukisoma chapter number 37, utaona vile Yusufu alivyotendewa na nduguze. Wakampangia kumumaliza, wakampangia kumuua, na wakachukua hatua. Ni Mungu tu, ni Mungu tu aliingilia. Na tena wakachukua lile joho lake wakalipakapaka damu, wakapelekea baba yake, mwanao ameliwa na mnyama tusiyomjua mwituni, nguo lake si lake. Babake akasema kweli Yusufu ameraruliwa na mnyama mwituni. Babake akaomboleza kwa uzee wake. Yusufu akauzwa, akapelekwa tena kule Misri, mbali na kwao. Tena mateso pale akampata akiwa pale gerezani, anajaribu kukumbuka vile walivyomtenda ndugu zake, walivyomkamata kwa sababu ana nguvu, wakamtoa vazi lake, wakamtupa kwenye birika moja. Tena hawakumpeleka tu, maandiko yanasema ya kwamba walimtupa akaenda kuanguka na huko. Sijui aligongwa kichwa ama ni wapi, sijui alichipuka ama hakuchipuka, sijui alitokwa na damu ama hakutoka na damu. Akayakumbuka yale mateso, akawa tena anakumbuka tena ako gerezani, pasipo lolote lile ametupwa gerezani. Kama kuna mtu ambaye hakuwa wa kusamehe ni Yusufu wa Yakobo. Lakini ukisoma chapter number 42 towards 45 utaona vile Yusufu aliwasamehe mpaka Bwana amemuinua na amemnenepesha kiasi ya kwamba ndugu zake hawamtambui. Wanaongea kile ndani ya wao, wanaanza kusemezana wenyewe kwa wenyewe, si niliwaambia msimwage damu iliyo na hatia? Anawasikiza bila tena, anawatambua vizuri, huyu ni Ruben, alijaribu kunitetea hawakunisikia. Machozi yanamlenga, anachomoka haraka, anaenda ananawa, anarudi. Kama kuna mtu ambaye hakuwa kusamehe ni Yusufu ya Yakobo, lakini aliwasamehe. Ndugu dada, kwa nini usimsamehe mtu? Kwa nini ukose mbingu kwa sababu ya kitu kidogo kutokusamehe? Kwa nini ukose mbingu mpendwa? Kwa nini ukose mbingu? Kwa nini urejeshewe tena yaliyotolewa maishani mwako? Tusome andiko la Mungu la mwisho ninapolimalizia. Matendo ya Mitume. Tutamaliza na hilo. Tunamaliza na hilo wapendwa, kwa sababu nasikia tuingie kwa toba wapendwa. Pendwa, hata mara nyingi hata wakiwa na shida hutaki kujua vile walivyokubeba. Uliwahosti huku Nairobi, wakapata pesa kukuliko, wakapeleka ripoti mbaya nyumbani, ukachukiwa na kila mtu nyumbani, na wenye wanapeleka ripoti mbaya au wewe ndio uliwasomesha, wewe ndio uliwashikilia, wakafika mahali walifika. Sasa ukiona na kuwazoa vile wamekutenda baadaye, ni ile asante ya punda ambayo ni machungu. Na kwa sababu hiyo usikiangi kumuona, usikiangi kumsikia. Matendo ya Mitume 7 mstari ni wa 58 mpaka 60. Acts chapter number 7 verse 58 to 60. Wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe, nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli. Wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akiisha kusema haya akalala. Sauli alikuwa akiona vyema kwa kuuawa kwake.
Stefano ambaye sababu ya injili ya Yesu alitolewa nje ya mji na akaanza kupigwa mawe. Waliokuwa wanampiga mawe, yeye hakuwalaani kwa uchungu wa mawe. Sio kama wewe, kuna wakati huko Nairobi mwizi akipatikana, raia walikuwa wanamzunguka kwa mawe ya kila aina. Wewe hukupata wakati huo. Kuna wakati mwizi alikuwa na wanaonewa sana Nairobi, akisemekana ni huyo tu. Hapo miaka ya 90 alinendisi mwizi akionekana, sio kama umewahi kuona mwizi akipigwa na umati. Hivyo mwizi anapigana na umati, ndivyo Stefano alipigwa na mawe sababu ya injili ya Yesu, na kwa sababu ya visingizio akapigwa na mawe akilia, akiomba tu. Na la mwisho alilolisema, alimwambia Bwana, Bwana usiwahesabie dhambi hii. Akasema wasamehewe. Akalia kwa sauti na akakata roho. Mpendwa, haujapigwa mawe kama Stefano. Mpendwa, haujapigwa kama vile walivyopigwa mitume. Lakini sasa mpendwa, imekuwa ya kwamba hata kwa makanisani, kwa makanisa utapata vikundi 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 vikundi, kwa sababu kama huyu wamekosana na yule, huyu anatafuta kakundi wachukie yule, yule anatafuta kakundi wachukie yule. Yaani kwa makanisa, hata Mungu akitazama kwa mbinguni anashangaa kanisa lake. Lakini wapendwa, tunahitaji kuombewa moyo mpya. Wapendwa, tunahitaji kuombewa moyo safi. Wapendwa, tunahitaji kujirudia tena, tukamwambia Bwana atukumbuke. Ni kwa sababu tuliyosamehewa kwa kutokusamehe kwetu, wapendwa, tumerudishiwa tena. Yule jamaa hakusamehe, alikuwa amesamehewa ndio, na akaenda akiwa huru kwa muda. Alipokosa kusamehe, alirudishiwa deni yake. Wapendwa, deni lilipo Kalvari. Wewe uliyekuwa mlevi ukasamehewa ulevi wako. Wewe uliyekuwa mtu wa masengenyo na fitina ukasamehewa. Lakini muda si muda, shetani akawachilia tu mtu akukosee, na mpaka wale utakangi pumzi, kiasi ya kwamba unaomba afe. Kuua si kazi yako. Bwana msaidie Bwana msaidie yule aliyenitenda hivyo, niinue aone Bwana utukufu wako na umwachie Bwana. Lakini si ati ufunge na uombe. Nafunga, nafunga, nafunga akufe, nafunga hata hiyo kazi ishe, nafunga hiyo biashara. Unajua siku moja ninapomalizia, nilikuwa natembea tu nikitoka industrial. Sasa kulikuwa na wasichana, sijui ni wasichana ama ni wamama wamama hivi, lakini wanaonekana kama wasichana. Walikuwa wanaongea lugha ninayoisikia, walikuwa wanaongea tu Kiebrania, na ni kama vile nilisikia, sababu ilinibidi nami ni nani, ilibidi nitembee kwa staili nyingine, ni kama ninawapita, ni kama siwapiti, na hata hiyo lugha sijawahi kuisikia, na nilikuwa nataka nisikie wanasema nini. Ai, mmoja akaambia mwingine, ninaomba Mungu au awakosanishe na bwanake ndio ajue kuna Mungu mbinguni. Ndio Mungu yule ninampanga ni Mungu mkuu. Alikuwa anaongea kwa lugha ya Kiebrania. Nikuona Ngai wa matuni, Ngai na bola amukosanisi na mume tu wake nikitama nikanani na Ngai. Na nikajifanya hiyo lugha sisikiangi. Yaani nikaona hawa ni watu wa madhabahu fulani wanaenda kuabudu Mungu, lakini shida ni ya kwamba hata kama alikosewa huyu ana moyo wa kusamehe. Sasa yeye anaombea watu mabaya, si yule ni mchawi obvious, yule ni mchawi wa kiroho, sababu anaomba mabaya apate watu badala ya kubariki watu. Ndiposa maandiko yamesema yaliyo waliosamehewa, yale aliyekuwa amesamehewa alirudishiwa tena kwa sababu ya kutosamehe. Basi tusimame miguuni petu. Ninapoomba Pastor Cecilia tutuongoza na hii ambayo inasema kwamba tukumbuke. Na naomba unaposimama mahali umesimama, ukaimbe hii pambio, kimwambia Mungu akukumbuke, kumwambia Mungu akukumbuke. Ni kwa sababu wapendwa, tunaishi nyakati mbaya. Kwa nini maombi hayajibiwi? Ni kwa sababu unapopiga magoti, anaona mlevi amepiga magoti.
Magoti, anaona msherati amepiga magoti. Unapopiga magoti, anaona mtu wa fitina amepiga magoti. Unapopiga magoti, anaona mtu wa sherehe amepiga magoti. Mwambie Bwana akusaidie, akuombee moyo mpya.
Nikumbuke Bwana, nikumbuke Yesu, nikumbuke Bwana, nikumbuke Baba naomba.
Nikumbuke Bwana, nikumbuke Yesu, nikumbuke Bwana, nikumbuke Baba naomba.
Nikumbuke Bwana, nikumbuke Yesu, nikumbuke Bwana, nikumbuke Baba naomba.
Nikumbuke Bwana, nikumbuke Yesu, nikumbuke Bwana, nikumbuke Baba naomba.
Nikumbuke Bwana, nikumbuke Yesu, nikumbuke Bwana, unikumbuke Baba naomba.
Ambie Bwana akukumbuke asubuhi ya leo. Mwambie akumbuke moyo safi. Mwambie akumbuke kusamehe. Ndiposa kukombolewa. Kupitia jina la Yesu. Mwambie Bwana akusaidie. Usikose mbingu. Baba, Baba Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Bwana jioni ya leo. Asante Mfalme kwa watu wako ndio hawa na wajua toka undani wao Jehova Mungu. Bwana, kama vile umenipa ile neema nimewapa Baba, na neno lako ni kihuru. Bwana, ninakuomba Jehova Mungu, kuanzia leo Mungu wa mbinguni, ni kwa sababu kwa mara nyingi Bwana wamekosea baraka zao, ni kwa sababu wanapokuja mbele zako Bwana msamaha hamna, kwa sababu wameshindwa na kusamehe, wamejaribu kusamehe lakini ile jambo likawakera. Kuanzia leo Mungu mweza yote, na kuomba ukawaumbie mioyo mipya, na kuomba Bwana ukawaumbie mioyo mpya, mioyo ya kusamehe, mioyo ya kusahau, ndiposa Bwana ukageuza uteka wao kama vile ulivyotenda kwa Ayubu. Jehova Bwana Mungu atateseka mpaka lini? Baba, wasaidie wakasamehe toka Bwana tusaidie tusikose mbingu Jehova, kwa sababu ya kitu kidogo. Bwana tusamehe. Baba tusaidie, tunahitaji msamaha wako. Bwana tusaidie, nasi tutasamehe katika jina la Yesu. Basi tukiwa katika hali hiyo ya maombi, kila kichwa kikiwa kimeinamishwa na kila jicho likiwa limefungwa, kama uko mahali pale, anayekujua ni Mungu wa mbinguni. Kuna jambo umejaribu kusamehe, lakini vile unavyojaribu kusamehe ndivyo moyo wako unainuka kwa hasira, na unajaribu tu ukasamehe, lakini inakushinda. Sogea madhabahuni, Bwana akukutie nguvu na akupe neema ya kusamehe kuanzia leo, ndiposa akageuze uteka wako kama vile alivyogeuza uteka wa Ayubu akambariki. Sogea madhabahuni kwa Bwana, neema ya Bwana ikakutosha. Kila jicho likiwa limefungwa na kila kichwa kimeinamishwa, sogea madhabahuni mwa Bwana aliye na uwezo, kama vile alivyogeuza uteka wa Ayubu, alivyosamehe rafiki zake, ukasamehe hao wote, ndiposa Bwana akageuze uteka wako. Ndiposa Bwana akageuze uteka wako. Ndugu yangu na dada yangu, sogea madhabahuni mwa Bwana. Mungu anaye sirini ndiye aliye na uwezo wa kukupatia moyo wa kusamehe katika jina la Yesu. Sogea madhabahuni mwa Bwana. Mungu akageuze uteka wako na akakukumbuka vile alivyokumbuka Ayubu. Katika maisha yako unahitaji kukumbukwa na Bwana. Bwana akakukumbuke. Sogea madhabahuni mwa Bwana. Sogea madhabahuni mwa Bwana. Bwana akageuza uteka wako kama vile alivyogeuza uteka wa Ayubu baada ya kuumia kwa siku nyingi, alipowasamehe rafiki zake, Bwana akageuza uteka wake. Umeteseka vya kutosha mpendwa, lakini kwa sababu unapomwona yule ni sawa alikukosea na hilo jambo linakukera, ukimwona unasikia ni kama umedungwa na mshale katika moyo, lakini Bwana anasema sogea, ako na uwezo wa kukuumbia moyo mpya, ako na uwezo wa kukuumbia moyo mpya, akageuza uteka wako kama vile alivyogeuza uteka wa Ayubu. Ayubu alibarikiwa, Ayubu alirudishiwa chochote kilichokuwa kimepotea kwa sababu ya kusamehe. Sogea madhabahuni mwa Bwana katika jina la Yesu. Basi tukiwa katika hali ya maombi, Baba wa mbinguni, Mungu mwenye uwezo na nguvu zote, wewe ni Mungu mkuu uonaye siri za mwanadamu. Ninakushukuru Bwana kwa watoto wako wanajijua vyema toka undani wao. Baba, ninakuomba kuanzia leo, Bwana, kuwaombee mioyo mpya. Baba, mioyo ya kupondeka, mioyo ya kusamehe. Ayubu alipomsamehe ndugu zake na akawaombea, uligeuza uteka wake, ukambariki na vyote vilivyokuwa vimepotea. Baba, ninakuomba kwa ajili ya watoto wako hawa Bwana. Baba, ukawasamehe Jehova Mungu ile hali ya kutokusamehe Jehova Mungu, ukawasamehe. Baba Mungu, ninakuomba ukageuze uteka wao vile ulivyogeuza uteka wa Ayubu, ukambariki tena na dhahabu na fedha, ukambariki na ng'ombe na ngamia, ukambariki na kondoo na punda, ukambariki na watoto tena. Bwana, ukamrejeshea alichokuwa amepoteza. Baba, watumishi wako wamepoteza vingi. Jehova, ninakuomba usiku wa leo ukawakumbuke Mungu, ni kwa sababu unawaona, unawajua kwa majina yao. Baba, mapito yao unayaelewa. Ninakuomba leo hii Mungu wa mbinguni ukajitukuze. Bwana, wakatoka mashariki, wakatoka magharibi, wakatoka kaskazini, wakatoka kusini, waje katika maisha yao, wakawabariki Jehova, kama vile walitoka mbali wakaenda kwa Ayubu wakambariki, vivyo hivyo ninakuomba wakatoka mbali ukawabariki hawa. Jehova Mungu mwenye uwezo, Bwana jitukuze katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye umekuja hapa mbele, sema Bwana Yesu, naja mbele zako, Baba, nimesikia neno lako, nanyenyekea madhabahuni mwako kama vile ulivyomkumbuka Ayubu na ukageuza uteka wake, vivyo hivyo Mungu wa mbinguni, ninakuomba Bwana ukaniumbie moyo mpya kama vile Ayubu alivyoombea rafiki zake ukageuza uteka wake, vivyo hivyo Mungu ninaomba geuza uteka wangu kama vile ulivyowatuma toka mbali wakaenda kwa Ayubu akambariki na ukamrejeshea, vivyo hivyo ninakuomba Mungu wa mbinguni Baba, ukawatume toka mbali wakawa baraka maishani mwangu katika jina la Yesu. Niumbie moyo mpya, niumbie moyo safi, nikatembee kwa upya wa maisha kuanzia leo katika jina la Yesu ninaomba na nimeamini, amen. Baba wa milele, Mungu wa uzima, ninakushukuru. Asante Bwana, ninakutukuza, ninakuinua. Wanaposhuka katika madhabahu haya Bwana, kama vile Jehova Mungu Ayubu alibarikiwa, vivyo hivyo hao wakabarikiwa na wakarejeshewa kilicho chao katika jina la Yesu. Bwana, wape upya wa maisha wanapotembea katika safari hii. Mungu wa mbinguni, sitembea pamoja nao katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru,